Hizi ni taarifa tena mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani pasina shaka wala hiana, pale ambapo napata nafasi ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo natarajia kujiri, basi na mimi nakujuza kutokana na kile ambacho tunaweza kusema haya. Hii ni mara baada ya kufunga bao bora la wiki kafu mtaalam Pape Ousmane Sakho na jeshi la Simba Sport Club lilivyoweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pape Ousmane Sakho amekuwa na mengi ya kujivunia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na amekuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora zaidi katika klabu hiyo na kuendelea kung'arisha na kung'ara zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kujivunia kwa wale ambao ni mashabiki wa Simba, kujivunia yeye kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Hivi ni nani akizungumza au ni nani ambaye akisikia jina la Pape Ousmane Sakho havutiwi na kile ambacho amekuwa akikifanya katika michezo mbalimbali ambayo tayari amekwisha kushiriki? Hakuna mwingine ambaye anaweza kukifanya zaidi ya kushukuru kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ukiweza kumfananisha na Peter Banda ambaye aliweza kuonyesha kitu kizuri katika mchezo ule ambao walicheza na ASEC Mimosas, ambao waliweza kusaidia Simba kupata ushindi wa bao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mara baada ya mchezo huo na mara baada ya kuonekana goli lake kuwa ni miongoni mwa magoli mazuri ndani ya wiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Pape Ousmane Sakho ameweza kuandika taarifa mbalimbali hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwashukuru na kushukuru kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo na kuweza kutoa kile ambacho kipo moyoni. Lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kunifanya nije hapa ni kujuze taarifa hii ni kuhusiana na kile ambacho amemwandikia Mohamed Mo Dewji kutokana na kile ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Ni kipi sasa hicho? Ameweza kumshukuru Mohamed Mo Dewji kwa kumwamini na kuweza kumtaja kuwa miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akiendelea kusisitiza kwamba katika miongoni mwa watu ambao walisababisha yeye kuingia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hawezi kutokumshukuru Mohamed Mo Dewji kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya na kupigania yeye kuja ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni faraja kwake, na anaendelea kuzungumza kwamba anamshukuru sana Mohamed Mo Dewji kwa kumwamini na kuweza kumtaka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye pasina shaka wala hiana amekuwa akilifanya hilo kwa weledi zaidi kuonesha ukubwa wake na utukufu wake kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ameandika hivi: nakushukuru sana Mohamed Mo Dewji kwa kujali na kuheshimu kipaji changu na kujali kile ambacho niko nacho na kujali kile ambacho nimebarikiwa. Niendelee kusisitiza kwamba mazuri yanakuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuniamini na wanasimba wote, endeleeni kuniamini. Kilicho bora zaidi kitafanyika, niko hapa kwa ajili yenu. Yalikuwa ni maneno ya Pape Ousmane Sakho, nimeweza kuwa translate kwa ajili ya kuwajuza nyie wote ambao ni Watanzania kuzipata taarifa hizi. Kwa hiyo cha msingi endelea kututazama pale ambapo napata nafasi ya kukujuza taarifa za kimichezo pamoja na burudani pasina shaka wala hiana, nitakuletea. Tuendelee tu kuungana sote sako kwa bako, lakini pia tushirikiane kama shilingi kwa ya pili, ambapo kila ukigeuza upande huu unapata thamani ya kile ambacho uko nacho. Hii ni Simba Sport Club wakiendelea kugurumisha kile ambacho wanapaswa kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.